Uliokuja kutuambia Yesu kavishwa sanda ya waandishi kama alivyokuwa. Haya, soma.
Hata siku ya pili ndiyo iliyo baada ya maandalio, wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakamkusanyikia kwa Pilato.
Ehe. Jamani, sikilizani wote. Huyu bwana Anderson Myahudi kaja akasema hivi, maandiko haya ni ya waandishi. Jamani, tunakubaliana sote, haya ni ya nani?
Ya waandishi.
Tukubali ya waandishi. Haya, aliyokuja kutoa yeye ya nani?
Ya waandishi.
Waandishi tu. Sasa zilongwa mbali, zitendwa mbali. Yaani unakataa waandishi haya, unakubali waandishi wengine. Anderson bwana, namna gani bwana? Endelea.
Wakasema, Bwana, tumekumbuka kwamba yule mjanja alisema alipokuwa angali hai baada ya siku tatu.
Wakasemaje? Bwana, andishi linasema, Bwana, tumekumbuka kwamba yule mjanja. Tena sikilizeni, naomba Deuterokanoni hiyo nipeleke pale. Naomba Deuterokanoni hiyo, Biblia ya Deuterokanoni hiyo, hiyo hiyo 27:62 nipelekeni pale. Leo mtakuja kutuambia hapa hapa hapa, nyinyi alokudanganyeni Yesu kafa nani? Mje mtueleze hapa. Hiyo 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 27:62, hiyo Deuterokanoni hiyo hiyo hiyo.
Naam, inafunuliwa. Mheshimiwa.
Mathayo hiyo 27:62 hiyo hiyo. Msikilizeni hiyo. Zote Biblia hizo.
Naam, 27:62 nasema, kesho yake, yani siku iliyofuata
Inasemaje? Kesho yake, yani siku iliyofuata ile maandalio,
ile ya maandalio, makuhani wakuu wa Mafarisayo walimwendea Pilato
makuhani wakamwendea Pilato.
wakasema, Mheshimiwa, tunakumbuka kwamba yule mdanganyifu
Nini? Mheshimiwa nani? Unaona, kumbe mdanganyifu.
alisema baada ya siku tatu nitafufuka.
Alisema nini? Nitafanyaje? Kumbe huo uongo huo, si udanganyifu huo. Sasa si tufuate udanganyifu, si tunataka ukweli. Ukweli uko wapi? 457, huo ndo ukweli wenyewe.
Na kwa ajili ya kusema kwao,
Unaswali tena? Hapa Myahudi anaswali tena? Kapotea kimya, maskini ya Mungu. Haya, pigeni, fanyeni haleluya na hiyo. Twende baba.
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu, mtume wa Mungu, ahali hawakumuua wala hawakumsulubu.
Nini? Inatosha. Basi ukweli hakuuawa wala hakufanyaje? Takbir.
Allahu akbar.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislam takbir. Waislam takbir. Tunauliza swali dakika 3. Swali langu la kwanza, naona nitakuwa sio peke yangu, hata Wakristo wote vichwa vitakuwa vina wazunguka mpaka sasa hivi. Hichi kitabu wa Kristo mnachosoma kinachosema sijui Yesu kafa, haya zinatoka, kinaitwaje? Injili. Sasa hii Injili inayoeleza Yesu kafa kakaa kaburini ilipokelewa na nani? Kwa sababu Injili ni kitabu kilichopokelewa na Yesu. Alipokea wakati kafa. Hawa wanaosema haya maneno Yesu kafa kakaa kaburini kina nani hawa? Hao ndio natakiwa tuanze kuwatafuta kwanza. Ndio maana Mungu anasema waliohitilafiana katika jambo hilo hawana hakika nalo, wanashaka nalo. Haiwezekani kitabu alichopokea Yesu ili kiwe kitabu cha Yesu anachofundisha Yesu kieleze Yesu kakamatwa, kawekwa kaburini, siku ya tatu ameenda kumtazama, wasema kalindeni kaburi, asije kafufuka. Yeye kafa kipindi hicho. Hii Injili inapokelewa na nani? Inaandikwa na nani wakati Yesu mwenyewe mpokea Injili yupo kaburini, hayupo duniani, hajitambui, hajielewi? Hii ilipokelewa na nani? Hapo tayari majanga hayo yashaingia tayari. Ndio tunaanza kuokotea maneno ya watu tusiojua wametokea wapi, wanaanza kumsingizia marehemu, na marehemu wanasingiziwa, marehemu wanasingiziwa. Sasa swali langu kwa haraka haraka, naomba nisomee aya mbili, alafu naomba tuthibitishe haya. Naomba aya ya kwanza nisomee Marko 15:25. Haraka haraka.
Marko
15:25 Marko.
15:25 kwa wale wanaopenda kusoma na kuandika inasema hivi. Basi ilikuwa saa 3 nao wakamsulubisha.
Aha. Marko ndo haya utata mwenyewe kashakufa, watu wanamsingizia. Anasema ilikuwa saa 3 Yesu kashasulubiwa. Saa 3 wa Kristo mnaijua, tulioingia hapa ukumbini kuanza mjadala. Yesu yupo msalabani saa 3, Marko anasema. Ili mjue kwamba masuala ya Yesu kufa ni uongo, hebu nenda kwa mwinjilisti mwingine Yohana 19:14.
19:14 inasema
Unasemaje?
naye akiisha kusema hayo
Aha.
19:14 kumradhi.
19:14.
Inasema, nayo ilikuwa maandalio ya Pasaka, yapata saa 6, akawaambia Wayahudi, tazama mfalme wenu.
Ilikuwa maandalio ya Pasaka, yapata saa 6, akawaambia Wayahudi, tazameni mfalme wenu.
Basi wale wakapiga kelele, muondoshe, muondoshe, sulubishe, sulubishe.
Muondoshe, msulubishe, msulubishe.
Pilato akawaambia, nimsulubishe mfalme wenu?
Saa 6 Yesu yupo mahakamani. Watu wanasema sulubiwe, huyo Yohana. Marko anasema saa 3 asubuhi kashasulubiwa zamani. Sasa hapa hakuna kuyumba, tunataka swali, ni Yesu huyu aliyesurubiwa saa 6, saa 3, au huyu ambaye saa 6 bado yupo mahakamani watu wanatoa rai akasurubiwe, ambaye tunamtangaza hapa? Yesu yupi aliyekufa kwa ajili ya ukombozi wa Wakristo, ambaye saa 3 kashawekwa msalabani, au huyu saa 6 bado yupo mahakamani hajapelekwa kusurubiwa?
Bwana Yesu asifiwe. Haya, swali limeulizwa. Yohana Omari, Yesu amesulubiwa saa 3 au saa 6? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kijana kasahau peni, ukija uje uchukue peni yako Saidi Kinyogoli. Kijana kauliza kwa ikhtilafu ya masaa. Marko anasema saa 3, Yohana anatuambia saa 6 bado yuko mahakamani. Nami namzidishia namkopesha, Mathayo anasema saa 9. Sasa katika hao, je, kasulubiwa saa ngapi? Majibu ya msingi, amesurubiwa saa 9. Yaani amekufa saa 9. Kwa sababu gani amekufa saa 9? Au huyu aliyesema saa 3 alikusudia nini? Mimi najua hapa wako miongoni mwao wanafahamu hata kwa uchache lugha ya Kiarabu. Marko amesema saa 3 amesurubiwa, katumia neno swalaba. Swalaba laisa ismi liswahilia. Swalaba sio lugha ya Kiswahili. Swalaba lugha ya Arabia wa maanahu liswahi masluban. Swalaba ni neno la Kiarabu na maana yake amepata mateso. Kwa hiyo Marko alianza kuandika mateso ya Yesu kuanzia saa 3. Yohana kaanza kuandika mateso ya Yesu kuanzia saa 6. Kafa saa ngapi? Tumuulize Marko aliyesema saa 3 ni mateso. Je, kafa saa ngapi? 15:33 Marko.
Inasema, na ilipokuwa saa 6
Naam. Marko alisema saa 3 swalaba, anatuambia ilipokuwa saa 6
palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
naam, hata saa 9.
Na saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu, Eloi, Eloi, lama sabaktani, maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, mbona waniacha?
Naam, naam, naam. Tupe habari. Naam, naam. Bwana Yesu asifiwe. Saa ngapi hiyo? Hii ni saa 9. Sasa hapa ili Saidi aonekane mkweli, sasa aje atoe andiko. Ilikuwa saa 3 naye akafanyaje? Akakata roho. Lakini kusema swalaba ni mateso. Hata hapo unaweza kukamata mwizi mkasema, ah bwana, nimeona watu mwizi wamemsulubu kweli kweli, wamemuua, so wamempiga na kumtesa. Lakini kifo sio swalaba, kifo ni kuuawa. Hilo ndiyo jibu la msingi kwa kutaka kujifunza. La ziada, La ziada Qurani 3:56. La ziada 3:56 Qurani.
Naam. Inasema, kumbukeni yale aliposema, ewe Isa, kwa yakini mimi ndiye mwenye kukufisha
Naam. Naam. Ewe Isa. Naam. Ndiye mwenye kukufisha.
na kukuinua kwangu.
Basi kwa hiyo kumbe Qurani inatuambia Mungu atamfisha. Sasa nini maana ya fisha? Fafanuzi.
Fafanuzi nasema, mtafika
Na neno mutawafika, nitakufisha, na Ibn Abbas.
nitakufisha. Ibn Abbas, ndugu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ambaye alikuwa mwanachuoni mkubwa kabisa, ametafsiri mtafika kuwa ni muminuka,
Naam. Sawa. Ametafsiri mutawafika. Anasoma Kisukuma kidogo, anasema mumiyutuka. Twende.
yani nitakufisha.
Yani nitakufisha.
Tamko la mtafika maana yake nitakulinda Naam.
Naam. Naam. Basi natosha. Basi natosha. Kwa hiyo moja kwa moja anataja neno nitakufisha. Bado nasema pale pale Nabii Isa bin Maryam amekufa na amefufuka. Wito wangu katika masaa haya, ndugu zangu, duniani tunapita. Kubalini kufanya maamuzi ya kweli. Siku moja mimi nilikuwa kama nyinyi, nilimkataa Yesu hajafa msalabani, lakini nikagundua anayekataa kifo cha Yesu huyu moja kwa moja ameingiliwa na pepo kinywani. Ndiyo Petro, ndiyo Yesu akamkemea Petro. Kwa kuligundua hilo nikafanya maamuzi, nikabatizwa kwa jina la Yesu. Marafiki zangu Waislamu, mmeanza safari nzuri, mpo kwenye ukumbi wa kanisa. Msikubali kufa bila kumkubali Yesu. Muamini Yesu na mtabarikiwa. We mwenye kengele wewe usubiri.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wito umetolewa, hatuna la ziada. Mwenyekiti mwenza.
Haya, bila kupoteza muda, moja kwa moja Ustadhi Saidi Juma Kinyogoli, swali la nyongeza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, amekuja mwalimu wa Kikristo hapa, lakini sidhani kama kwa hichi alichokifanya ametutendea haki. Naomba yarudiwe hayo maandiko mawili, lakini andiko la mwanzo lisomwe andiko la Marko 15:25. Wakristo sikilizeni vizuri na Waislamu sikilizeni vizuri. Hapa mimi sijazungumza time au muda, siji kakataro, hata kama ataka msalabani siku 6. Lakini msikilizeni huyu kidume Marko, na nimesema ndo matatizo hayo. Mnasema Yesu injili ni ya kwake, alafu wanakuja watu kutuelezea habari za mtu katika shakufa. Matokeo kila mtu asiyokuwa na uhakika anaongea asichokijua. Hebu sikia hiyo 15:25 Marko. Sikilizeni.
Basi ilikuwa saa 3, nao wakamsulubisha.
Anasema saa 3 wakamsulubisha. Usifunike hapo. Baki hapo, nataka uendelee kidogo. Wakamsulubisha, akatia mbwembwe za Kiarabu, salaba, yani maana yake mateso. Hapa alikuwa anataka kupiga chenga kwamba hii kusulubishwa kwa hapa ni yale mateso mengine mengine, sio msalabani. Maliza haya.
Palikuwa na anwani ya mashtaka juu yake
Ndio. Saa 3 kashasulubiwa na anwani ishawekwa. Umesikia wewe? Si ulikuwa Muislamu? Saa 3 kasulubiwa na anwani ishawekwa kwenye msalaba, ishawekwa. Yesu Kristo mfalme wa Wayahudi.
iliyoandikwa,
Anwani iko pale msalabani. Saa 3 asubuhi kashatundikwa, anwani ishawekwa. Anasemaje Yohana? Yohana 19.
nayo ilikuwa maandalio ya Pasaka.
Sasa Yohana anasema maandalio ya Pasaka yapata.
Saa 6
Akawaambiaje?
akawaambia Wayahudi, tazama mfalme wenu.
Saa 6 Yesu bado yupo mahakamani, bado wapo kwa Pilato. Saa 6 Yohana anasema Yesu bado yupo mahakamani kwa Pilato. Wayahudi wanasema msulubishe, msulubishe. Pilato anawaambia angalieni mfalme wenu. Hiyo ni saa 6. Marko anasema saa 3 kashasulubiwa na anwani imeandikwa. Yaani hapa sisi tufundishane tofauti ya saa 3 na saa 6. Kweli leo tutakuwa tena tumekuwa watoto sisi? Yaani tuje hapa kufundishana tofauti ya saa 3 na saa 6. Sasa sikiliza wewe.
Saa 3 Marko anasema Yesu kashasulubiwa na anwani imebandikwa. Yohana anasema saa 6 Yesu bado yupo mahakamani, hata mpango wa kwenda kumsulubisha hana, wanafanya mjadala asulubishwe, asulubishwe. Sasa huyu ambaye saa 3 kashasulubishwa yupo msalabani, na huyu ambaye mpaka saa 6 bado wanazurura naye mahakamani wanamtembeza, yupi Yesu mnayemzungumza hapa aliyekufa kwa ajili ya dhambi zenu? Ni yupi katika hawa? Maana saa 3 haiwezi kuwa saa 6. Sasa iwe kafa saa 12 jioni, kafa saa 8 usiku, lakini pale msalabani aliyepandishwa saa 3 na ambaye mpaka saa 6 bado hawajampandisha, yupi mnayemzungumza hapa? Ndio matatizo. Mtu kafa, mnawaletea watu kuja kumtolea ushahidi wa uongo. Marehemu anasingiziwa leo, marehemu leo anazushiwa, marehemu leo analetewa uzushi. Sasa tunataka mseme, mimi siendi mbali, niko hapo hapo, kwa sababu nikipeleka kwingine nitakuja kukuadhibu tu. Nataka Yesu gani aliyesulubiwa saa 3 au ambaye mpaka saa 6 yupo mahakamani? Njoo useme hapo.
Pesa kapumzika leo.
Tena nashukuru kwa kupata nafasi kwa mara nyingine. Abdalla nini, tulia. Kwanza nasema eti Yesu ni yupi? Ukisema Yesu ni yupi utakuwa kama hujaelewa vizuri Biblia inavyosema. Hebu kwanza Ibrania 13:8. Ukisema Yesu ni yupi kwanza, sasa naanzia chini kwenda juu. Nilisoma kitabu kimoja cha shekhe mmoja mkubwa, anasema wale washirikina ambao wanatumia Qur'ani katika masuala yao kishirikina wanaanzia Suratul Nasi kwenda Suratul Fatiha. Sasa mimi naanzia chini kwenda kule.
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele.
Lini? Na lini? Na lini? Ndio huyo. Huyu ndio tunayemhubiri sisi hapa, ambaye tunataka Mazinge awe mzee wa kanisa. Yaani ndio huyo. Sasa naenda kwenye swali lake. Naenda kwenye swali jamani. Anasema saa 6. Lakini lazima ujiulize. Hebu niende Mathayo 26:49. Naenda kwenye swali moja kwa moja kwenda kulijibu.
Naam.
Mathayo 26:49.
49 inasema mara akamwendea Yesu akasema, Salamu Rabi, akambusu.
Ndio. Wakati anzia juu, anzia 47.
Yesu akamwambia. Basi alipokuwa katika kusema, tazama Yuda mmoja wa wale thenashara akaja, na pamoja naye kundi kubwa wenye panga na marungu, wametoka kwa wakuu wa makuhani na wazee wa watu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na yule mwenye kumsaliti
Wakati huo kumbukeni, wakati anafuatwa na hao Yuda kwenda kumsaliti Bwana Yesu akiwa na wale watu, Yesu yuko Gethsemane. Amekwisha kula Pasaka yake, yupo Gethsemane usiku. Amekwisha kuomba usiku. Yuko usiku Gethsemane. Wakati wanamfuata yuko Gethsemane na wanafunzi wake usiku, Yesu anawaambia hamkuweza kukesha pamoja nami. Akarudi tena akakuta amelala. Mwisho wa siku akasema sasa laleni mkapumzike. Maana yake ilikuwa usiku. Na ili ujue, Yesu alimwambia Petro, wewe Petro, kabla jogoo hajawika utanikana mara ngapi? Ni mchana usiku. Kwa Yesu alikamata usiku. Fuatilia vizuri sasa, akakamata usiku, akapelekwa wapi? Endelea.
Na yule mwenye kumsaliti alikuwa amewapa ishara akisema, nitakayembusu huyo ndiye, mkamateni.
Ndio. Sawa.
Mara akamwendea Yesu akasema, salamu Rabi, akambusu. Yesu akamwambia, rafiki, fanya ulilolijia.
Ndio.
Wakaenda wakanyosha mikono yao wakamkamata Yesu. Na tazama, mmoja wao waliokuwa pamoja na Yesu akanyosha mkono wake akaufuta upanga wake akampiga mtumwa wa kuhani mkuu akamkata sikio.
Ndio, alikuwa ni Petro kidume. Alipoona nyinyi mnakuja kumkamata mwokozi wangu, akachukua panga akamtoa sikio yao. Yesu akamwambia, we Petro tulia, rudisha upanga lani mwake. Akachukua sikio afu akalirudisha. Angalieni, kachukua sikio limekatwa liko chini, afu kalirudisha. Yule mtu anashika sikio limerudi. Mimi nakwambieni wa Kristo, muujiza huu angeufanya wa wenzetu, wangekesha kujidai yao si mchezo. Endelea.
Ndipo Yesu akamwambia, rudisha upanga wako mahali pake, maana wote waushikao upanga wataangamia kwa upanga.
Ndiyo. Asante. Ukiendelea kusoma hicho kisa, anapelekwa mahakamani. Anapopelekwa mahakamani, hiyo Mathayo 26, anapelekwa mahakamani. Anapopelekwa mahakamani anahukumiwa usiku. Yuda anarudisha zile fedha usiku, nimesati damu sio na hatia. Petro anaulizwa na yule kijakazi, wewe ni mmojawapo wa yule? Akasema simjui. Mara tatu anageuka na mwangalia Yesu, jogoo akawika, kakaika. Petro akaanza kulia. Sasa baada ya hukumu kufanyika usiku ule, nini kilichofuata? Ndio Mathayo 27. Sasa sikiliza. Mathayo 27 na 7 1.
20 inasema, na ilipokuwa asubuhi, wakuu wa makuhani wote na wazee wa watu wakafanya shauri juu ya Yesu wapate kumuua.
Ndio. Ndio.
Wakafunga, wakamchukua, wakampeleka kwa Pilato aliyekuwa liwali.
Ndio.
Kisha Yuda yule mwenye kumsaliti alipoona ya kuwa amekwisha kuhukumiwa, alijuta, akawarudishia wakuu wa makuhani na wale wazee vipande 30 vya fedha.
Ndio, maliza, twende.
Akasema, nalikosa nilipoisaliti damu isiyokuwa na hatia.
Sasa
Wakasema, basi haya hayatupasi sisi.
Asante. Kwa hiyo Yesu saa 3 ni sahihi, saa 6 ni sahihi, saa 10, saa 9 ni sahihi. Yesu alisulubishwa saa 3 asubuhi.
Muda umekwisha. Naomba tutulie. Naomba.